Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na kichwa cha ujumbe ama kwa kizungu tunasema topic of today's word. Amen. 10 important things every Christian should do. 10 important things every Christian should do. Unajua neno la kizungu likisema should inamaanisha ni lazima ufanye. Bwana asifiwe. Neno la kizungu likisema kwamba should imeweka command kwamba ni ufanye, lakini ikisema 10 important things every Christian would do, yaani vitu 10 ambao kila Mkristo anaweza kufanya, ni kumaanisha si lazima. Lakini ikisema kwamba mambo 10 ama vitu 10 ambao Mkristo anatakiwa afanye ama anahitajika, ikisema anahitajika, jua ni lazima. Bwana asifiwe. Imeweka command. Na kama wewe ni Mkristo na uko hapa na ufanyangi hizi vitu, basi Ukristo wako uko na maswali. Ndio sababu kuna shida katika maisha, katika mapato, katika shughuli. Bwana asifiwe. So our topic today, 10 important things every Christian should do. Amen. To grow spiritually, yani kukua kiroho, and live a purpose driven life. Kukua kiroho na kukaa katika maisha ambayo ni ya kiroho. Christians are encouraged to cultivate daily habits rooted in scripture such as. Kabla sijaingia kwa hizo, nataka usikize vizuri. Mkristo anashauriwa na kutiwa moyo kwamba akuze maisha yake ya kila siku katika tabia iliyo katika msingi wa neno la Mungu. Amen. Such as, kama ya kwanza, cultivating a consistent prayer life. Cultivating a consistent prayer life. Mkristo anatakiwa akuze tabia ya maombi. Amen. Katika maisha, akuze maisha yake katika maombi. Na kama wewe ni Mkristo na uko hapa na sio mtu wa maombi, basi Ukristo wako uko na shida. Ukristo wako una matatizo. Hata shughuli zako pia zina matatizo. Na wale unakaa na wao pia wako na shida. Maana samaki mmoja akioza anaozesha. So nataka tuelewane vizuri kwamba maisha ya kiroho yako lazima yawekwe na msingi wa maombi, sio kila siku, kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Kila saa? Oh, niko peke yangu. Kila saa uwe mtu wa maombi kila wakati. Na wakati mwingine pia upate wakati wa maombi, ukae peke yako, uwe na maombi peke yako. Hata kama unatafuta wakati wa kuja kushinda tu hapa kanisani, ama uwe na wakati tu wa kuwa tu hapa kanisani, uwe mkimya tu peke yako, usiongee na mtu, peke yako tu kimya. Mwambie Mungu, niko mahali hapa na unajua mahitaji yangu, angalia moyo wangu, takasa moyo wangu, takasa menendo yangu, takasa usemi wangu, takasa fahamu zangu. Bwana asifiwe. So naomba tuwe makini sana tunaposikia neno, maana litakufaa na litakusaidia ili maisha yako ya kiroho yasibaki jinsi yalivyo. Amen. Amen. So, cultivating a consistent prayer life. Ya pili, studying the Bible. Uwe mtu wa kusoma maombi. Ya tatu, practicing forgiveness. Ujifunze kusamehe. Amen. Ingine, and serving others through selfless love. So, na kutumikia wengine kupitia kwa maisha ya kutojipendekeza wewe mwenyewe binafsi. These actions prioritize a relationship with God and demonstrate faith through daily action. Kwa hivyo hii hali inafanya kipaumbele, inafanya maisha yako yawe kipaumbele katika mahusiano yako na Mungu.
Amen. Na pia inasaidia kuonyesha imani kupitia katika maisha yako ya kawaida pamoja na matendo. Maana imani isiyokuwa na matendo imefanya nini? Imekufa. Kama unasema una imani na haina matendo, kama unasema una imani na haina matendo, basi imani yako imefanya nini? Imekufa. Bwana asifiwe. Naomba kuuliza, ukiamua ushikilie maiti, unaweza shikilia maiti? Ati ah! Si unasikia vile watu wameshtuka? Shikilia maiti hivi. Unasema ah! Mtu akifa hata kama ndugu yako, sasa imekuwa ni kama ni wadui. Ni ngumu. Zamani Wakikuyu ilikuwa mtu akifa tunaenda tunawacha huko msituni, tuna hatuziki. Sasa hivi Wakikuyu tunazika, si ndio? Lakini zamani wanawacha huko, kulikuwa na misitu mikubwa. Sasa hivi hakuna misitu Ukikuyuni, sasa hivi hakuna. Watu wamelima kila na mboga si zinakuja huku Malindi mnakula. Nyinyi kataeni kulima, mtaletewa mboga kutoka kule kwetu. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize, kama imani bila matendo imekufa, kama imani bila matendo, kama imani bila matendo, sasa hiyo imani ikiwa haina matendo si imekufa, si ndio? Na uko na hiyo imani. Sasa fikiria, uko na imani ambayo haina matendo. Sasa hiyo imani ambayo haina matendo imefanya nini? Lakini uko na sasa imani yako si ni maiti? Si ni hivyo? Nauliza, imani yako si ni maiti? Na unabeba tu imani yako, tembea na maiti kila mahali. Imani ambayo imekufa, tembea nayo tu, tembea nayo. Nikiuliza, unaweza shikilia maiti, unasema ah! Na umebeba imani ambayo imekufa, maiti. Jina la Bwana lipewe sifa. Here are 10 important things every Christian should do. Hapa kuna vitu 10 ambayo ama mambo 10 ambayo kila Mkristo ni lazima apende asipende ayafanye. Au yeye ataendelea kuwa Mkristo, ni lazima ayafanye haya, lazima ayatende. Bwana asifiwe. Number one, point number one, invest in a daily prayer life. Invest, ekeza katika tabia ya maombi ya kila siku, kila siku, kila wakati. Watu wanaswali swala tano, watu wa dini wanaswali swala tano, wengine wanaswali swala 10, wengine wanaswali swala 20, lakini wewe maandiko anasema kila wakati, kila saa. Bwana asifiwe. Kwani hata Mungu mwenyewe si ni mwaminifu kila wakati? Bwana asifiwe. Kila siku tuimbe, kila saa umwaminifu Bwana. Kama unataka Bwana aendelee kuwa mwaminifu kila wakati, kila saa, uwe na uhusiano na Mungu, uwe na mawasiliano na Mungu, uishi maisha ya kiroho, ucultivate your prayer life every day, daily basis. Bwana asifiwe. Iwe ndio maisha yako. Maisha yako bila maombi unajisikia ni kama you are useless, unajisikia ni kama you are weak. So you cultivate a daily prayer life. Bwana asifiwe. Cultivate consistent, honest communication with God to strengthen your relationship with Him. Kwa hiyo ukijenga maisha yako kwa maombi kila siku, unajenga pia mahusiano yako na Mungu yawe ya kikweli. Bwana asifiwe. Wale ambao wameolewa hapa, unajua ikifika siku moja hujawasiliana na mpenzi wako, huwa inakuwaje? Bwana asifiwe. Simuniongeleshe ama mimi naongea peke yangu? Ha? Vice Chair, tuambie. Kuna siku inapita bila kuongea na mke wako? Eh? Na ama yeye anapiga, si ndio? Ukichelewa. Na msipowasiliana siku hiyo, iko siku ambayo mawasiliani. Msipowasiliana inakuwaje siku ya pili yake? Ni maswali. Eh? Mbona umetusahau? Mbona upigi simu? Ama unaona sisi si muhimu? Ni maswali inakuanga, si ndivyo? So, Bwana asifiwe. It's a daily life.
It's a daily life. Hiyo lazima ujenge mahusiano yako na mpenzi wako kila siku kwa kuwasiliana. So kama maisha yetu ni hivyo, sisi ambao ni binadamu, hata Mungu pia, kujenga mahusiano yetu na Mungu, twatakiwa kuwa watu wa kuongea na Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Mtu akiongea nitamuita hapa, nimpatie microphone aendelee, mimi nirudi nikae. Amen. So angalia usiongee, angalia usiguseguze watu. Just relax, usikize neno la Mungu, unless unaandika bili na kalamu yako na kitabu. Bwana asifiwe. So jenga maisha yako katika tabia ya maombi kila siku, ili ujenge mahusiano yako na Mungu. Mawasiliano yako na Mungu ama mahusiano yako na Mungu yanajengwa wakati unasoma neno la Mungu, Mungu anaongea na wewe. Alafu na wewe unarudi unaomba, unaongea na Mungu. Unarudi unasoma neno, Mungu anaongea na wewe. Unasikia vile Mungu anasema kupitia kwa neno, na yeye Mungu anasikia vile unasema kupitia kwa, na wewe unasikia vile Mungu anaongea kupitia kwa, na Mungu anasikia vile unaongea kupitia kwa. So unajenga mahusiano yako na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Point namba ngapi? 2. Amen. Point namba ngapi? Read and study the Bible. Point number 2. Read and study the Bible. Soma na kufanya ni kustudy ni kusemaje kwa Kiswahili? Nisaidieni. Mimi sijui Kiswahili vizuri. Read and study the Bible. Ni kusoma na kuchunguza maandiko, si ndio? Ah, wacha tuseme hivyo, si ndio? Bwana asifiwe. Ni kusoma na kuchunguza nini? Maandiko. Sawa. Read and study the Bible. Meditate on, learn from, and apply God's word to daily life. So, soma neno la Mungu na ulichunguze kwa vizuri, tena urudi ulitafakari hilo neno, alafu usome kupitia kwa hilo neno vile nimesema. Amen. Alafu pia uliweke katika maisha yako ya kawaida hilo neno. So ya kwanza ni kutafakari, ya pili ni kufanya nini? Soma kupitia kwa hilo neno, yaani ufahamu jambo fulani. Ya tatu, apply God's word to daily life. Bwana asifiwe. Kwa mfano, maandiko amesemaje katika ibada ya asubuhi? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa mali zako. Sasa unashinda ukitafakari hilo neno. Kutafakari sio kufikiria, unachunguza mimi, je, ninampenda Mungu kwa mali zangu zote? Je, nampenda Mungu kwa akili zangu zote? Je, nampenda Mungu kwa kila kitu nilicho nacho? Je, ni nini ambayo sijapenda Mungu nayo kwangu? Je, ni tabia yangu? Tabia yangu sijapenda Mungu nayo? Je, mazungumzo yangu sijapenda Mungu nayo? Je, majibu yangu kwa watu sijapenda Mungu nayo? Je, ile kazi nafanya nalipa fungu la kumi kwa hiyo, ama mimi ni mwizi? Bwana asifiwe. Unajiuliza, unaenda katika maisha yako ya kila siku. Hiyo ni kumeditate na pia kusoma, kufahamu mpaka ujue ni nini ambao haufanyi vile Mungu anataka. Point number 3. Practice daily forgiveness and repentance. Ujifunze kusamehe kila siku. Jifunze kusamehe. Practice daily forgiveness and repentance. Jifunze kusamehe kila siku na kutubu kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Regularly confess sins to God. Tamka dhambi zako kwa Mungu. And extend forgiveness to others as emphasized in 1 John chapter 1 verse 9. Yaani kila wakati wewe jifundishe kukiri dhambi zako kwa Mungu zenye utakuwa umezitenda kwa bahati mbaya, lakini usijifunze mtu wa kutenda dhambi kila wakati, utakuwa sugu na kuna wakati wa Mungu hutasikia hukumu yake katika maisha yako. So regularly confess your sins to God alone and extend forgiveness, na pia ujifunze kusamehe watu wengine. Bwana asifiwe. Ujifunze kufanya nini?
Kuna watu ambao wanakuja kanisani na wamekasirikiana. Watu wanakuja kanisani na hawaongeleshani. Hata wengine ni mke na mume wametoka nyumbani, wamelala huko hawakuongeleshana, wanakuja kanisani hawaongeleshani. Na wengine ni watoto, mnakaa nyumba moja, mnaamka hata asubuhi hakuna salamu na hamuongeleshani, hamsalimiani. Si hiyo iko? Nauliza, si hiyo iko? Watu wachache ndio wanajibu. Nauliza, si hiyo iko? Wale ambao hawajibu wamekasirikia watu, maana wanajua hapo wamedara ama wameguswa. Bwana asifiwe. So kitabu cha First John chapter 9 verse 1, sorry, First John chapter 1 verse 9 inasemaje? Yule amepata?
Tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
atatuondolea dhambi zetu
atatuondolea dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
Na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Kwa hivyo tukiziungama dhambi zetu kwa Mungu, Mungu atatusamehe na kutusafisha. Bwana asifiwe. Mungu atafanya nini? Nani hapo shaitubu? Ni nini ambao hujatubu? Fikiria na utafakari sana, uone ni nini ambao hujaitubu kwa Mungu. Mwambie tu makosa yako, sio watu. Mwambie dhambi zako Mungu, nimetenda makosa haya, nimetenda dhambi hii, maana dhambi ndiyo makosa na makosa ndiyo dhambi. Unakiri kwa Mungu na Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Alafu pia ukijifunza pia kusamehe, ndio uombe Mungu pia afanye nini? Okay, Bwana asifiwe. Ukijifunza kusamehe watu, ndio uombe Mungu pia naye afanye nini? Akusamehe. Lakini kama wewe hausamehei na unataka Mungu akusamehe, Mungu hatakusamehe kwa sababu wewe ni mnafiki. Amen. Katika sala ya Bwana tunasemaje? Tusamehe makosa yetu. Tunasemaje? Aha. Simuongee. Tusamehe. Ongeeni kwa sauti, tusamehe. Ongea kwa sauti tena, tusamehe kama kumaanisha ni kwamba sisi tuwe wa kwanza kusamehe. Kama hautasamehe jirani yako, kama hautasamehe ndugu yako, kama hautasamehe mke wako, kama hautasamehe mume wako, kama hautasamehe jirani yako, kama hautasamehe adui yako, wacha nikwambie, hata ukiomba Mungu akusamehe, hawezi kukusamehe tena, wewe unapiga kelele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unafanya nini? Unafanya nini? Uombi, unapiga kelele. Unajua kuna kuomba na kuna kupiga kelele na kuna kuongea maneno. Sasa sikia watu wanasema "Eh, ni kama wanalazimisha Mungu afanye vile wanataka. Bwana asifiwe. It's good to understand which way to communicate to God. How you should communicate to God. Bwana asifiwe. Na watu hatusamehei wengine na tunataka kusamehewa. Umebeba uadui na watu miaka yote, na watu najua nao ni watu wachokozi. Binadamu ni wachokozi, sijui kama tunajua hiyo kitu. Mnajua hiyo kitu? Binadamu tu ni wachokozi, watakuchokoza tu. Hata umekaa hivi umenyamaza, nashtukia umeshokwa akanyanga mguu, utatolewa funza, utaambiwa na mabaya, utaambiwa maneno maovu, utakasirika. Lakini maandiko yanasemaje katika Waefeso 4:26 inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, na jua lisichwe uchungu wenu haujawatoka. Bwana asifiwe. Na hapo mbele ikasema maneno machafu yasitoke vinywani mwenu, bali maneno mazuri ya kuwapa neema wale wanaosikia. So ujifunze kusamehe, learn to forgive. Bwana asifiwe. Nani hapa ambaye leo hajasamehe mtu? Nani ambaye hajasamehe mtu? Na sasa hivi amekasirikia mtu aweza sema huyo osu utundika amwakia huyo sitawahi kumsamehe. Girema tunasemaje? Sema huyo sitawahi kumsamehe. Sina tima kumsamehe. Unasikia ni Kiswahili tu, sina tima hapo kwa kupima hapo ndio tofauti kidogo. Sasa sikia, sasa mtu anasema sitawahi kumsamehe.
Au mwingine anasema nitasamehe lakini sitasahau. Ana nimekwambia kwamba usamehe na usisahau. Hakuna mahali kwa Biblia imeandikwa kwamba nitasamehe, utasamehe lakini usisahau, ama imeandikwa samehe na usahau. Ni kwamba tu samehe. Ukisamehe, hata kama hiyo kitu utaendelea ukikumbuka, lakini baada ya muda itakuja ipotee na utasahau. So mara nyingi tumefungwa na maisha yetu kupitia kwa kitu gani? Tumepitia mambo ya kutosamehe watu, na ukikaa bila kusamehe mtu, wacha nikwambie, unajifunga katika maisha. Hata kama wewe unajua uko na biashara na kuna watu ambao hutaki kusamehe katika maisha yako, hawa watu ambao hutaki kusamehe, hiyo biashara yako inafungika, hautasonga mbele, hautakuwa na mauzo. Bwana asifiwe. Hautakuwa na nini? Hautakuwa na mauzo. Mauzo yako yatakuwa chini, utakuwa mtu wa kusikitika kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Deuteronomy chapter 28 verse 1 inasema hivi. Deuteronomy, Matendo, ni Matendo, si Matendo ya Mitume, inasema Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 1 inasema, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kuangalia, kutunza, kufanya yote ninayokuagiza siku ya leo. Bwana asifiwe. Ndio baraka hizi zitakuja na kukupata wewe. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa unapotoka. Kapu lako na chombo chako cha kukandia unga kitabarikiwa. Utabarikiwa uzao wa tumbo yako, utabarikiwa wadogo wa kondoo na maongeo na whatever na mimea na nini, kila kitu kitabarikiwa. Bwana asifiwe. Lakini hapo mbele verse 15 sijui 16 inasemaje? Usipotii neno la Mungu kwa bidii, wacha nikwambie, utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Hiyo ni Biblia inasema, si mimi. Bwana asifiwe. Tuangalie hiyo verse 15. Deuteronomy chapter 28 verse 15. Nasemaje?
Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana
Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako.
wako, usiangalie kufanya maagizo yake
Sikizeni hapo, usiangalie kuyatenda maagizo yake
yote na amri zake
zote na amri zake, na akuagizazo, hivi leo
za hivi leo, ndipo zitakapokujiia laana hizi zote na
na kukupata wewe usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
utalaaniwa mjini,
Utalaaniwa mjini. Sikia,
utalaaniwa mashambani,
sikia, pengine wewe nao unaikaa katika hiyo laana. Utalaaniwa wapi? Mjini. Utalaaniwa wapi? Mashambani.
Utalaaniwa kapu lako na chombo chako,
Utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako,
Utalaaniwa hata watoto wako, uzao wa tumbo lako.
Uzao wa nchi yako,
Utalaaniwa hata uzao wa nchi yako, shamba yako kuilima hivi itakuwa ni vumbi na mvua itakuwa ni vumbi. Endelea.
Maongeo ya ng'ombe wako na
Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo.
Utalaaniwa uingiapo,
Utalaaniwa uingiapo na utalaaniwa utokapo. Yaani wewe ni laana tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So tuangalie kusamehe. Msamaha ni kitu ambacho ni muhimu cha kufungua maisha. Usibebe mizigo ndani ya roho yako. Hakikisha unasamehe watu hata bure, hata wasipokuomba msamaha, wewe wasamehe, maana ukiwasamehe ni faida yako. Naona saa ingine nasema ni haki yangu. Haki yako ni katika kusamehe pia. Usiposamehe utakuwa na magonjwa yasiyopona. Usiposamehe utakuwa na shida ambazo haziishi. Hata kila saa ukiulizwa, hata pesa huna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Kama wewe uko na Mungu unakosaje pesa? Maana Mungu anasema atafungua akili yako akuelekeze pale hazina zako zilipo na utazipata. Hazina hazikai katika kanisa. Mafundisho ndio yanatoka kanisani. Yale mafundisho ya Mungu ambao unasikia hapa kanisani, ukiyatii utabarikiwa. Bwana asifiwe.
Na usipoyatii utalaaniwa utokapo na. Na mimi hapa kanisani sijaisikia hata kule kunataka kwa nini maushirika kanisani zingine sijaisikia hata kwa mkutano mtu anatoa ushuhuda anasema mimi nimelaaniwa niingiapo, nimelaaniwa nitokapo. Mtu asemangi hivyo, anasema nabarikiwa niingiapo, nabarikiwa nitokapo. Sasa wewe ukuelezei, alafu hata shida zinakuandama, hata ushuhuda wenyewe unaonekana una shida. Hapo kila mtu amenyamaza. Hapo kila mtu amenyamaza. Sijaisikia mtu akishuhudia kwamba nimelaaniwa niingiapo, nimelaaniwa nitokapo. Lakini laana inakaa ndani ya watu na wanaibeba kila mahali wanakwenda. Na sijamaanisha kwamba usamehewe na jirani yako kwa sababu wewe maandiko amesema lazima usamehe. Pia maandiko anasema ole wake mtu yoyote anayesababisha makwazo. Makwazo, kama una tabia ya kukwaza kwaza ndugu, una tabia ya kukwaza majirani, una tabia ya kukwaza watu, una tabia ya kukasirisha watu, maandiko anasema ole wake mtu kama huyo. Ingemfaa zaidi mtu kama huyo afungwe nini? Jiwe la kusagia wapi? Shingoni. Akatupwe wapi? Mbona amuongei? Akatupwe wapi? Si kwa mto. Biblia haijataja mto, imesema baharini, haijataja mto. Ukitupa kwa mto unaweza kuelewa ukatoka. Biblia imesema ukatupwe baharini, na watu wengi washatupwa baharini. Bahari si lazima uende pale Indian Ocean ukatupa pale, hapana. Na by the way, ukifungwa jiwe hapa kubwa shingoni na kamba ama nyororo, ukaachiliwa uanguke na baharini, utasink, hiyo jiwe itakupeleka mpaka huko chini, wale wanyama wakubwa watakukula. Na kuna bahari ya maisha, unatupwa huko katika maisha, unakaa katika maisha magumu na mabaya, hiyo pia ni bahari. Bwana asifiwe. Point number 4, engage in worship and fellowship. Jiunganishe sana na watu wa kuabudu. Jishikanishe sana na watu wa kuabudu. Mimi nashangaa katikati ya wiki nakuja hapa, hata wengine mnaishi hapa karibu, hamuji kwa ibada na mko manyumbani. Mtu ambaye ameokoka ni lazima ajiunganishe na watu ambao wanafanya ibada. Huwa mtu wa ibada, ungana na watu ambao wanaabudu, uabudu na wao, mwambie Bwana mahitaji yako. Bwana asifiwe. So engage in worship and fellowship. Attend church regularly. Wewe hudhuria ibada kila wakati kanisani. And fellowship with other believers. Na pia uabudu pamoja na washirika wenzako for mutual encouragement. Ukifanya hivyo utajengeka maisha yako ya kiroho. Hata pale unasikia ni pagumu, utaanza kusikia kwamba unatiwa moyo, unasaidiwa, unainuliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wengine mnakuja hapa kanisani mnatuimbia praise hapa. Kama unabarikiwa sema amina. Na mtu hata hajabarikiwa. Hapo hakuna amen. Bwana asifiwe. Kama unabarikiwa sema, hata wale wamekasirika wanasema nini? Amen. Na hakuna kitu wamebarikiwa nayo. Kama umebarikiwa sema amina, amina. Kama unainuliwa sema amina, amina. Kama unapendwa sana sema babako pengine ndiye anakupenda sana ama mamako, lakini kuna Mungu hapo. Wewe mwenyewe unajua makosa yako, unajua maudhi yako, unajua matatizo yako, lakini kusamehe hausamehi. Bwana asifiwe. Hata ukiunganishi na watu kanisani ukajengwa kiroho, kama Jumatano iliyopita, hii Jumatano hii imepita, si tulikuwa na ibada hapa? Na tulikuwa wangapi? Tulikuwa watano. 1 2 3 4 5. Tulikuwa watano nafikiri. Na tulikuwa na ibada ya kukata na shoka. Bwana asifiwe. Wale mlikuwepo hapa, ni kweli ama si kweli? Eh? Tulipata mafundisho mazito magumu na watu ambao ndio wenyeji hapa na hawaji kanisani. Tukuza fulani ametoka kidogo, fulani ametoka kidogo, fulani ako hapo nyumbani, fulani ametulia, fulani umemwona pale na umeachwa nje. Kaa na watu ujengwe kiroho. Kuna mara nyingine uko chini unahitaji kuinuliwa. Kuna mara nyingine unasikia maisha ni magumu, unahitaji kutiwa moyo. Kuna wakati mwingine unaona njia fulani haipitiki, unaweza ambiwa neno, hiyo njia ukaipita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja kuna wasichana wawili Walikuwa wanaenda kanisani. So mmoja akaamua hata kuja kanisani, ajisikii siku hiyo kuja kanisani. Mmoja akaja. Alipokuja ikawa kuna ripoti imetoka tetesi kwamba wale ambao walifanya form 4 na hawajachukua results zao za form 4 waende shuleni wakachukue majibu yao bure na hakuna hata shilingi watalipa. Sasa huyu mmoja akamwita mwenzake akamwambia, "Twende kanisani." "Mimi sitaki, nitaenda huko, sitaki, usinisumbue, sitaki ujinga." Na walisoma pamoja, akamaliza form 4 pamoja. Haya, huyo mmoja akaja kanisani, nikaja nikatangaza. Nilipotangaza, huyu mdogo alipotoka kwa ibada akakutana na anti yake, wakakubaliana kusafiri, wakasafiri mpaka kwa anti yake. Kumbe alikuwa anasomea huko, anti yake anaishi. Asubuhi yake Jumatatu akaenda shule akachukua nini? Matokeo yake. Jumanne yake ni holiday. Siku ya Jumatano sasa hakuna uwezo kuchukua majibu tena, maana sasa ilikuwa ni msamaha ya siku ngapi? Moja. Jumatatu watu wakachukua majibu yao free. Huyu mwingine mwenye hakuja kanisani alikuwa anadaiwa pesa nyingi sana shuleni, akakosa. Siku nyingine msichana dadake anakuja na majibu nyumbani, anamuuliza, "Umetoka wapi?" Anambia, "Nilipotoka kanisani, maana kwa ibada ilitangazwa watu wakachukua majibu yao free. Mimi nimeonana na anti tukaenda, nikapigia simu nikiwa niko huko, nilifika Jumatatu nikaenda nikachukua majibu yangu ndio haya. Na mbona huku niambia, ah, si nilikwambia twende kanisani ukasema nini? Ukasema ujisikii? Ujisikii." Kwa hivyo kama mtu ajisikii kwenda kanisani usimlazimishe, lakini hasara ni hasara yake, si yako. Haulazimishi watu kwenda kanisani, lakini unaenda kujengeka maisha yako ya kiroho, unaenda kusaidika hata kutiwa moyo. Bwana asifiwe. Na pia wakati wa kuabudu, naambia Mungu uzuri wake. Ukianza kuomba, ambia tu Mungu uzuri wake. Si lazima saa ingine umwambie Mungu, naomba viatu, naomba vile viatu. Unajua sisi wanawake lazima utembee na viatu ambavyo ni vya juu kama breki ya Honda. Kwa hivyo sasa Mungu nipatie zile viatu vya juu juu. Wewe unakuja unaomba tu hiyo. Mwambie Mungu vile yeye ni mzuri kwako. Mwambie Mungu vile alikulinda siku fulani. Mwambie Mungu asante maana alikuponya siku fulani. Mwambie Mungu asante maana ulinipatia riziki hata jana. Najua hata leo ni haki yangu utanipa. Mwambie Bwana uzuri wake wote. Bwana asifiwe. Si lazima kuja kuomba hapa unaanza kuambia Mungu vile wewe una pesa ya kulipa rent. Sasa inahusu Mungu nini rent? Rent inaingilia wapi? Hadi Mungu vile jana sikukula, kwani Mungu ajui kukula? Anasema kabla hujaomba nitajibu. Bwana asifiwe. Jifunze hata kushukuru Mungu kwa yale makubwa ambayo ameyatenda katika maisha yako. Hata saa nyingine ukikumbuka utotoni vile uliishi, ukikumbuka zile hali ulizopitia, vile Mungu alikutetea, mshukuru kwa sababu ya ukuu wake na yale aliyoyatenda makubwa. Bwana asifiwe. Hatuji kuomba kwa sababu tuko na shida saa nyingine, tunakuja kumuinua tu Mungu kupitia kwa kuabudu kwetu. Bwana asifiwe. Hiyo ni point number 4. Point number 5. Serve others selflessly. Tumikia wengine bila ubinafsi. Watu wengine hatutumikii Mungu bila ubinafsi. Tunatumikia Mungu na ubinafsi, kwamba ukipata wapata wewe, utaki wengine wapate. Bwana asifiwe. Sijui kama hii kitu mnaelewa ama hamuelewi. Nauliza, mnaelewa ama hamuelewi? Tumikia watu wengine bila ubinafsi, selflessly. Ukitumikia wengine bila ubinafsi, Mungu naye atakubariki bila ubinafsi. Atafungua milango na madirisha. Bwana asifiwe. Nyinyi mwataja milango na madirisha, hata mashimo pia atafungua. Tunaona hiyo sasa, hamsemi amen. Ni amen moja moja. Nasema atafungua hata mabudhi, naitwa mabudhi. Mabudhi ni nini? Ni mashimo. Atafungua hazina zake. Wacha nitumie hilo neno. Zitamwagika baraka hata siwemo nafasi ya kutosha kuhifadhi. Bwana asifiwe. Lazima ujifunze kutumikia Mungu na kutumikia wengine bila binafsi. Help those in need. Saidia wale walio na mahitaji. Mimi nilisaidia mama mwingine alikuwa na mahitaji pale jirani yangu, na nikamjengea nyumba mzuri sana. Imagine nikaweka mabati kutoka mabati ya gunship, nikamjengea nyumba self contained mzuri, nikaweka floor, madirisha, milango, nikamwekea corridor kwanza, corridor yake iko juu juu. Bwana asifiwe. Na nikajenga, nikalipia watoto shule, nikafanya kila kitu, kanunua high table na viti zake na vitanda na magodoro na masanduku ya manguo, kila kitu. Huyo mama alikuwa ni mjane, nikamtengenezea, na nilipomaliza Ile pesa ilikuwa imepangiwa budget, ikawa imebaki kama shilingi 7,000 hivi 8. Tulimtilia mpaka maji ya Mawasco, yaani ya serikali. Nikampatia hiyo pesa, nikamwambia mama, nimekutengenezea, tumemaliza nyumba yako, sasa kaa vizuri na nyumba yako. Na yule mama alifurahi sana by the way, akafurahi, akawa anasema Mungu ni mkubwa, akatangaza ushuhuda kwamba ameona Mungu. Lakini huyu mama baadaye akaanza kuhama makanisa huku na huku, na hapa mshirika wetu by the way, na hatujawahi shiriki naye hata siku moja, hajawahi kuja kanisani hata siku moja tukashiriki naye, na tukakaa tukakaa, ni jirani tu. Huyu mama akaja akagonjeka, sasa juzi amekufa, na ni jirani yetu tu hapo tu chini, kwa nyumba yetu tu hapo chini, na nyumba yangu mabati hata ni geji 32, mabati ni geji 32 ya Dumzas, lakini kwake ni cash. Nilikuwa nanunua bati moja shilingi 1,600, mabati mazuri. Amekufa. So tumikia Mungu bila ubinafsi, tumikia wengine bila ubinafsi, jitolee kutumikia Mungu na utumikie watu bila ubinafsi. Mungu atakulipa. Amen. Mimi nimelipwa sana, mimi nimelipwa sana, mimi niko na ushuhuda. Bwana asifiwe. Sio kila saa nalalamika tu, nalalamika sasa, unajua maisha yamekuwa magumu. Kijana mwingine wangu alikuja hapa ofisini kwangu, niko na mke wangu pale, asema akapigiwa simu ati anaongea, "Unajua sasa siku hizi ni kujituma, maana siku hizi maisha yameharibika." Nikashindwa, kijana mdogo, maisha pia anajua yameharibika. Swali, ati siku hizi ni wakati gani alikuwa mazuri maisha? Hakuna. Bwana asifiwe. Na ndio maana maandiko anasema kutoka siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na walio na nguvu ndio wanauteka. So nguvu za kuteka ufalme ni nguvu pia za kupata wakati wa kuomba, upate wakati wa kutumikia wengine bila binafsi, pata wakati wa kusoma maandiko bila binafsi. Ndio nguvu hizo, nguvu hizo, hizo nguvu ndizo unahitaji. Pokeeni hizo nguvu katika jina la Yesu. Pokeeni hizo nguvu katika jina la Yesu. Pokeeni hizo nguvu katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni point number 5. Point number 6. Work out salvation. Work out salvation. Wewe tumikia wokovu wako. Ukiwa Mkristo, hakikisha ni lazima utumikie wokovu wako. Usiwe tu Mkristo wa kusema na mdomo kwamba nimeokoka, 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 alafu ukiguswa kidogo unashatukana mtu. Wewe mpambavu sana, ushatukanana tayari. Na ni Mkristo. Sasa Ukristo wako unautumikisha vizuri kweli? Ukristo wako uko katika matendo? Mara kidogo umeguswa vibaya, unaambia wewe tuheshimiane, ama kuja sasa hivi nikuonyeshe. Bwana asifiwe. Bwana vile nimefanya. Yaani Mkristo wako tu, ngoja kidogo nikuonyeshe. Tulia, tulia Bwana, hebu sogea. Alafu nachora line, naambia vuka hapo. Kama wewe ni mwanamke kweli, vuka hapo. Ama kama wewe ni mwanaume kweli, vuka hapo. Mkristo unaambia mtu hivyo, vuka hapo nikuonyeshe sasa hivi kile kilifanya nini kosa manyoya kanga kose. Sasa Mkristo unaambia watu wa dunia namna hiyo, Kristo wako unafanyia kazi, wokovu wako unafanyia kazi. Bwana asifiwe. Hebu niwasheni hizi taa tafadhali, giza limeanza kuingia na ufalme wa mbinguni unakaribia. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hakikisha wokovu wako unaufanyia kazi, Kristo wako uonekane. Ukikosewa samehe, ukikasirishwa samehe, fungulia, wachilia watu, kuwa na amani na watu wote, kaa na amani na kila mtu. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie, maisha ya kukaa vizuri na Mungu, kuonyesha wokovu wako ni vizuri sana. Inasema hivi, actively engage in spiritual growth rather than living a passive allowing God to work through you. Bwana asifiwe. So actively engage in spiritual growth. Yaani wewe ingiliana na maisha ya kuonyesha kwamba umekomaa kiroho, umekomaa kimwili, kiroho, kiufahamu. Onyesha hata kama hakuna chakula, kuja kanisani hivyo hivyo. Kwani lazima ukule chakula nyumbani? Bwana asifiwe. Lazima ukule chakula nyumbani?
Bwana asifiwe. Kwani unakula Jumatatu mpaka Jumatatu mpaka Jumapili, unakula mpaka chakula ya paka, hata ya panya hawapati chakula. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako, muulize, ni lini ulirushia paka chakula leo? Hata makurani surely. Ukiwaona hey, hey. Sasa unawaongelesha hey, hey, hawasikii kitu, hata hawaelewi kitu unawaambia. Makurani mapaka unawaambia hii ni majini ile yale ya fulani, majini yale ya fulani haya yamekuja hapa. Wakristo tuna shida na mhitaji maombi, unahitaji makofi. Utapelekwa kwa Pasta Ng'ang'a mkapigwa makofi, na yeye alisema yeye si pasta, ni komanda yeye. Mwana mpigwe makofi huko na makofi, ama mwende mkatolewe pesa huko Makueni, mtoe pesa dhabihu ndio mfunguliwe. Neno la Mungu ndio linafungua, neno la Mungu ndio linaweka watu kusonga mbele, linasaidia watu kujengeka. Bwana asifiwe. Hiyo ni point namba ngapi tunafika? Point namba 6, si ndio? Twende point number 7. Point number 7. Witness and share faith. Witness and share faith. Wewe shuhudia na uwahusishe watu katika imani yako. Bwana asifiwe. Wakristo tunakutana sisi kwa sisi, hata kuambia mtu umekutana naye kumwambia Bwana Yesu asifiwe, unaogopa, maana watu wanajua tabia zako ni chafu. Wewe ambia mtu Bwana Yesu asifiwe, unakutana mtu unamwambia mambo, na ni Mkristo mwenzako, mambo ni aje? Oya. Sasa oya, kusema oya ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Oye, oye, oya. Unaambia Mkristo mwenzako namna hiyo? Wewe kumwambia Bwana Yesu asifiwe kwa sababu unajua ukimwambia Bwana Yesu asifiwe utaulizwa, we Yesu yupi huyo? Bwana yupi? Maana wajulikana tabia zako ni chafu. Kama waume za watu wewe ndio wachukua, kama wake za watu wewe ndio wachukua, kama ni wizi wajulikana kabisa, hata shetani anajua kwamba wewe ashakupatia certificate ya wizi. Kama ni mwanafunzi, hata wanafunzi wenzako wanajua shuleni kwamba fulani ndiye mwizi wa kalamu. Hata kusema Bwana Yesu asifiwe hawezi kusalimia, maana ataulizwa ni wenzake, na kisha umeokoka. Si uliiba kalamu ya nani juzi? Kalamu ya Athumani. Wakristo, Bwana watende mema mwaka huu. Witness and share faith. Share the gospel through both words and action. Wewe share na watu wokovu kupitia kwa matendo na pia katika imani. Na wewe watu wako mahali wamekaa wanatukanana na wewe unakaa hapo unaanza kutukana wengine. Halafu ukijibiwa vile umetukanana, unaambia watu usinichezee mimi si rika yako nitakukanyaga. Usicheze na mimi, uliza fulani vile nilimkanyaga juzi. Umekuwa kuku. Bwana asifiwe. Wakristo tuna shida gani? Watu wa dini wakikutana wanaambiana wasalamu ale. Hata nyinyi mnapenda hiyo salamu. Hauwezi salimia mwenzako. Ni oye, oye, oye. Bwana asifiwe. Hebu sema oye. Sema oya. Ndio vile mnaitananga. Sasa ya Mungu. Mungu awasaidie. Point number 8. Point number 8. Practice gratitude. Practice gratitude. Rejoice always and give thanks in all circumstances as it is God's will. Bwana asifiwe. Jifunze kushukuru. Bwana asifiwe. Practice gratitude. Jifunze kushukuru kwa kila jambo, yaani kila kitu kitakachotokea katika maisha yako, jifunze kushukuru kwa hicho. Bwana asifiwe. Kuna watu wana tabia mbaya. Kuna watu wana nini? Kuna watu wana nini? Nasikia mtu anatembea alafu akipungua anatukanana. Ni kweli ama si kweli? Mbona mnaniangalia kana kwamba muelewi haya maneno? Ni kweli ama si kweli?
Mtu akikungua, amekungua tu kutua hivi tu, kaanguka chini, hata pengine jino moja likang'oa. Badala ya shukuru Mungu, amwambie Mungu asante, asharusha tusi tayari. Tusi liko kwa hewa hivi. Kwa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ukigonjeka, shukuru Mungu kwa sababu umegonjeka. Tunaona hiyo vile ni tofauti sasa. Tunaona hiyo vile ni tofauti. Hata ukigonjeka, saa ingine Mungu anaruhusu mambo fulani yakuja kwa maisha yetu ili atuzuie na mengine mbele. Unaweza kuamka asubuhi kwa umepanga kwenda Nairobi kwa kuta umegonjeka mpaka ujiweze. Kumbe hata ungeenda kuamka na gari. Na gari ukafa. Kwa hiyo ukigonjeka ukaenda ukanunua tu nini Panadol pale ukakunywa. Ha? Wengine wanaona wanachemsha mkilifi. Unaona wanachukua chai wanaweka chai nyingi kwa maji, wanachanganya alafu wanakunywa, wanasema nimepona. Eh? Wewe ushukuru Mungu kwa kila kitu. Si unaona vile mmenyamaza? Nasema ushukuru Mungu kwa kila kitu. Kila kitakachokipata, mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Mradi matendo yako ni mema, mradi unampendeza Mungu, mradi unasamehe watu, mradi unatangaza Injili. Unajua matendo yako na maisha yako zimefanana na maneno yako ya mdomo pamoja na imani zikubaliana. Wakati umefanya kila kitu kulingana na mapenzi ya Mungu, wacha nikwambie, shukuru Mungu kwa kila jambo. Hata ukipatwa na msiba, shukuru Mungu kwa sababu ya msiba. Hapo tunaona ni ngumu sana. Atisema Mungu asante kwa sababu fulani wangu amekufa. Watu wanaweza kusema hivyo kweli? Si watasema wewe ni mchawi. Watasema umemuua. Watasema wewe ni mrogo. Watasema wewe ni nani? Umemuua, umemtoa kafara. Ushukuru Mungu kwa chochote kitakachokupata. Madamu mapenzi yako ni sawa na mapenzi ya Mungu, shukuru Mungu kwa hicho. Lakini wakati utasimama mwambie Mungu asante kwa sababu fulani amekufa, watu watakuona vibaya. Heri ushukuru ndani ya roho yako. Jifunze kuwa na shukurani ndani ya roho yako. Unashukuru Mungu ndani. Hata kama umeenda kazini siku hiyo hukuuza kwa biashara yako, na unajua mapenzi ya Mungu ndio mapenzi yako. Shukuru Mungu kwa sababu haukuuza. Unajua kesho yako ni bora kushinda leo. Bwana asifiwe. Kesho yako kushinda leo. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hivyo hali zote zitakazokupata, hakikisha wewe uliye ni Mkristo unashukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Point number 9. Point number 9 ambayo ni ya pili kutoka mwisho. Inasema hivi: be obedient and trust in God. Uwe mtiifu na uwe mtu wa kuamini Mungu. Kama wewe ni Mkristo, lazima ukuwe mtiifu na uwe mtu wa kuamini Mungu peke yake, si wanadamu. Wanadamu wana matatizo, hata afadhali kunguru na kurabu. Unaweza kelea nyama hapa akaja akachukua akaenda akapatia zingine hapo. Mwanadamu atazipiga teke. Si unaona vile amuongei? Si unaona vile amuongei? Si unaona ameni sasa zimeisha. Be obedient and trust in God. Hata saa ingine TV ikitangaza vitu usiviamini sana, amini ripoti za Mungu. Mungu anasema wewe ni zaidi ya mshindi, anasema atakuwezesha kwa kila kitu, na wewe mwenyewe ukiri useme nayaweza yote kwake yeye anitiae nguvu. Bwana asifiwe sana. So be obedient and trust in God. Put Christ first in all choices. Weka Mungu kwanza katika maamuzi yako yote. Usifanye maamuzi bila kumhusisha nani? Mungu. Amen. Trust him rather than worrying. Amini Mungu badala ya kubaki worry. Ni nini? Hakuna kitu worry kwa Kiswahili ni nini? Eh? Kuwa na wasiwasi. Amini Mungu kuliko kuwa na wasiwasi. Amini Mungu katika hali yoyote, katika shida yoyote. Amini Mungu. Bwana asifiwe. Badala ya kuwa na wasiwasi, jua hata hili litapita, lile lilipita, hata hili litapita. Ndio maana saa ingine nawaambia kuwa na wakati wa kushukuru Mungu. Have gratitude. Thank God for what you went through and you are successful. Bwana asifiwe. Imagine kuna siku uliumwa na kichwa na mwenzako aliumwa na kichwa akafa, na wewe uliumwa na kichwa na hukufa, na ulimeza tu maji baridi ama nini, aspirin ama Panadol, na kichwa ikafanya nini? Kichwa ikafanya nini? Eh, na mwenzako aliumwa na kichwa akapelekwa wapi? Alipofika akapelekwa wapi? Kwa Mwangope. Eh! Unaitwa kwa Mwangope, sijui kama bado yuko ama alitoka. Eh? Alikufa kitambo. Mimi sijui. Mwangope basi alikuwa mtu akifa anapelekwa kwake. Ndio kwanza sikia Mwangope. Ni mtoto wake, wapelekwa kwa mtoto wa Mwangope. Lakini wewe uligonjeka kichwa ukapona. Ukagonjeka kichwa ukapona. Na mwenzako akagonjeka kichwa akapelekwa hospitali akafa. Jifunze kuwa na shukrani katika yale mambo ambayo Mungu amekuwa akikutetea nayo madogo madogo. Hata likitokea lingine, unaona hata hili litapita kama yale vile alifanya nini yalipopita. Lakini ukiwa mtu wa kulalamika na kulialia na kuhuzunika, utapata matatizo. Bwana asifiwe. Mwingine alishikwa na tumbo, tumbo tu la kuharisha, wacha nitumie hilo neno hata kama ni mbaya. Akagonjeka, akapelekwa hospitali na mwenzake, mwenzake akafa, yeye akapona. Jifunze kushukuru kwa yale ambayo kumbukanga kule Mungu alikuokoa, yale ulipitia na Mungu akakuponya na hayo. Ukimshukuru na hayo, hata ukipata na lingine kubwa, utaona tu ni kadogo kama vile yale mengine alikuwa ni madogo. Bwana asifiwe. Hata ukijua sema hii ni kidogo. Bwana asifiwe. Watu wanajiona ni kubwa, watu wanaona mlima, wanaambia kadogo haka kakabaishi. Mungu aliniponya na mangapi wewe? Na wasiwasi. Bwana asifiwe. Point namba 10 ambayo ni ya mwisho. Put on the armor of God. Vaa silaha zote za Mungu. Ukiwa Mkristo, jifunze kuvaa silaha zote za Mungu. Bwana asifiwe. Silaha zote za Mungu tunazipata wapi? Waefeso mlango wa 6 fungu la 10. Inasemaje? Waefeso, namaliza hivi. Haya mkonya ni. Waefeso 6:10 inasemaje? Someni. Wale wasomiji. Ni wasomiji ama wasomaji?
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Eh?
Hatimaye.
Hiyo ni verse ngapi? Verse 10. Inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha. Hamusomi? Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo yote kusimama. Basi simameni hadi mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. 16. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Verse 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Vaeni silaha zote, musibakishe. Wacheni waambie kila wakati. Bwana asifiwe. Kwani anaitwa Mungu wa majeshi? We, hebu tuangaliane hapa.
Anaitwa Mungu wa majeshi. Mungu wa majeshi. Na majeshi ni nani? Ni sisi. Simuongee, majeshi ni nani? Wewe ushaona majeshi wanatembea bila mabuti? Mbona mnaangalia chini kana kwamba mwelewe? Ama mjaona majeshi nini? Niwaitishe wakuja hapa Malindi siku moja, watembee mtaa wote Malindi. Nauliza, mshaona majeshi wanatembea bila mabuti? Mshaona majeshi wanatembea bila mabunduki? Nauliza, mshaona majeshi wanatembea timu ya kijeshi bila marisasi? Bwana asifiwe. Yaani, vaeni silaha, vaeni silaha. Nyinyi ni majeshi wa Mungu na nyinyi ni hodari, tena ni hodari sana. Bwana asifiwe. Tena mmemshinda yule shetani, tena nyinyi ni zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Si babaishwe na dunia hii, maana nyinyi askari wa kijeshi ya kiroho ya kupambana kiroho, sio kimwili. Ati vuka huu mstari nikuonyeshe, nakuonyesha kile kilifanya kanga akose manyoya. Bwana asifiwe. Conclusion, Kiswahili ni hitimisho. These practices are aimed at deepening one's connection with God and serving as effective representatives of the Christ's Christian faith in daily life. Hii inasaidia watu kukua katika maisha yao ya kiroho na pia kuwafanya wawe na uhusiano mzuri na Mungu na pia wawe mawakili wa Mungu hapa dunia. Mungu wa amani awabariki sana. Kama una miguu simama.